Somo linalosema nguvu ya madhabahu inayosababisha kushinda vita vyako. Nguvu ya madhabahu inayosababisha kushinda vita vyako. Amen. Sasa tukizungumza habari ya madhabahu, nilishawahi kufundisha huko nyuma, madhabahu sio hii. Watu wengi wanajua hapa ndio madhabahu. Hiki ni kama kivuli cha madhabahu ya rohoni. Amen. Na hiyo nguvu ya madhabahu lazima iwe na Mungu wa madhabahu. Kwa hivyo tunapojifunza habari ya nguvu ya madhabahu na jinsi ya kushinda vita kupitia madhabahu, maana yake Mungu mwenye madhabahu hiyo ni mwenye nguvu kuliko maadui zako ambao wanakushambulia, ambao wanakutesa, ambao wanakunyanyasa, ambao wanakunyanyapaa. Kadiri tutakavyojifunza namna gani madhabahu inaweza ikaakisi nguvu na uweza wa kushinda vita vilivyoko nje na vilivyoko ndani, ukishaelewa basi utamjua na Mungu mwenye madhabahu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua madhabahu hiyo ina nguvu, Mungu mwenye madhabahu hiyo na sadaka zinazotolewa kwenye madhabahu hiyo lazima ziwe zimekubaliwa na mwenye madhabahu hiyo, na madhabahu hiyo inayoakisi nguvu za mwenye madhabahu. Nne, kuhani anayesimama kwa ajili ya kuzipokea sadaka hizo kwenye madhabahu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunazungumza habari ya madhabahu? Na tumekuwa tukizungumza habari ya kupanda, kujenga. Tunaona katika Biblia mtu wa kwanza kujenga madhabahu alikuwa ni Nuhu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 8, ndipo baada ya Nuhu kumjengea Bwana madhabahu baada ya gharika, Mungu akatoa agano jingine kwa watu walioanza maisha yao baada ya gharika. Ndipo akasema majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma, masika mvua za vuli hazitakoma, watu watakuwa wakipanda na kuvuna, kwa sababu majira hayo yamerejeshwa, kwa sababu kulikuwa na miaka ya gharika ambayo iliangamiza vitu vyote na wanyama wote, na walipoanza kupanda ndipo Mungu akatoa amri au agizo kwamba nchi sasa ianze kuota mimea, majani na manyasi, mbegu zote zichipuke, alafu mwanadamu aanze kupanda na kuvuna na pia aweze kujenga. Maana yake watu walikaa kwenye safina kwa muda mrefu wakisubiria maji yapungue juu ya nchi. Ndipo ardhi ilipokauka, Mungu akaruhusu majira mengine yaanze kuota, yaanze kutoa majibu yake. Kwa hivyo tunaona Mungu wa madhabahu, nguvu ya madhabahu na sadaka zitolewazo kwenye madhabahu na ibada ya eneo hilo inategemea kuhani huyo anayesimama kwa niaba ya madhabahu hiyo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo kama niliposema sura ya 8 mstari wa 20 mpaka 22, utaona jinsi ambavyo Nuhu aliweza kumjengea Bwana madhabahu na Mungu akapendezwa na kazi aliyoifanya mtumishi wake Nabii Nuhu wa wakati ule. Sisi tunajengaje madhabahu hiyo wakati Kristo ndiye agano jipya ambaye alipoingia patakatifu pa patakatifu mara moja na akatoa ondoleo au sadaka ya ondoleo la dhambi mara moja alipokubali kutoa uhai wake. Na baada ya Kristo kufa au kutoa uhai wake, madhabahu iliyokuwa kwenye hekalu la Suleimani ilipasuka vipande viwili. Kwa hiyo hapakuwepo tena na matoleo ya mbuzi, kondoo na ng'ombe waliotolewa kwenye hekalu kama dhabihu ya mara ya pili kwa ajili ya ukombozi. Watu wa wakati ule walikuwa wanaoshwa kwa majivu, Wanatakaswa dhambi kwa majivu yaliyokuwa yameteketezwa kwenye madhabahu, wakichanganya na maji na kuwanyunyizia wenye dhambi na wale wenye magonjwa ili wapate kupona. Lakini Kristo alipokuja akaondoa tena ile madhabahu iliyokuwa ikitumika, iliyojengwa kwa mikono ya wanadamu, lakini Kristo akaja kama madhabahu mpya, agano jipya, ambaye alipaingia patakatifu mara moja, na hapakuwepo tena na madhabahu zingine zilizojengwa kwa mikono ya wanadamu. Tunaposema kujenga madhabahu, hatumaanishi tuanze kujenga madhabahu kwa mikono. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, hatujengi madhabahu kwa mikono tena. Kuna watu wengine wanapofundisha haya wanawaambia watu wajenge majumbani mwao madhabahu. Yaani mtu aende ajenge kidubwasha kama hiki, awe anatoa sadaka hapo, anafanya vitu vyote hivyo kama anavyofanya kwenye hekalu au kwenye nyumba ya Mungu kama hivi. Niliwahi kwenda kwa mtu mmoja zamani, alikuwa hakimu na alikuwa na kanisa hapa, sasa hivi ni marehemu. Nilipofika nyumbani kwake, kwa sababu alikuwa ni ndio wenyeji wangu, nikakuta pale sebuleni pana kiti cha Mungu sijui wangapi, Mungu wa Elia sijui Mungu wa nini, alafu hapo kuna maandishi sijui ya lugha gani wameandika kwamba hapa ndio madhabahu ya Mungu, na hivi ndiko wanakotoa na sadaka na ibada, wakiabudu wanatizama hapo. Yule baba alikuja akapata ugonjwa mbaya akafa. Na huyu aliyewafundisha alipofuka mpaka leo hajulikani alipo. Unajua vitu vingine tunavyovifanya tukiwafundisha elimu za uongo, kuwaaminisha kwamba Mungu anakaa kwenye nyumba za watu. Hapana. Mungu akae katika majengo yaliyojengwa kwa mikono ya wanadamu, na sisi hatujengi madhabahu kwa mikono. Tunapoita hapa madhabahuni ni kwa sababu tunasimama kwa ajili ya kumwabudia Mungu, lakini madhabahu zetu ziko wapi? Wapi? Ndani. Dhabihu za sifa, shukurani zitolewazo hazitolewi katika mimbari ya udongo. Zinatolewa kutoka wapi? Ndani. Haya ni matendo. Na nilipofundisha habari ya upendo nikasema upendo unaambatana na matendo. Huwezi kusema unampenda Mungu wakati uonyeshi kile ambacho unatakiwa kukifanya kwa ajili ya Mungu. Na huwezi ukasema nampenda mtu wakati uonyeshi dhahiri jinsi unavyomthamini. Maana yake upendo ni kutoa. Upendo ni kufanyaje? Kutoa. Kwa maana jinsi Mungu alipoupenda ulimwengu, alimtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo tunapokea kutoka kwa mwenye upendo tendo lake la kumtoa mwana wake kama dhabihu au kama sadaka. Na hakuna madhabahu yoyote ambayo Mungu aliijenga kwa mikono au aliwaambia wanadamu waijenge kabla zile za kwanza za awali. Bali sasa tunapomwamini, maana yake tumefanyika kuwa hekalu. Hekalu hilo linafanyika kuwa ni madhabahu ya kupokea kutoka kwa Mungu sadaka tunazozitoa kutoka kwenye mioyo yetu iliyojaa sifa na shukurani. Kwa hivyo tayari inafanyika kuwa madhabahu. Na tunaposikia, asubuhi nilikuwa nasema utii ndio upendo wetu kwa Mungu. Tunaposikiza sauti yake na kufanya yale aliyoyaamuru, maana yake tunampenda yule aliyesema, yule aliyeagiza, na tukafanya kama alivyoagiza. Tayari utii wetu unazaa matendo ya imani, na imani hiyo inakuwa na matendo ya kudhihirisha kwamba tunampenda Mungu kwa sababu tulifanya kile alichoagiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona madhabahu ina nguvu kiasi gani. Kipindi kile cha Agano la Kale, watu waliacha kujenga madhabahu katika nyumba ya Mungu, wakaenda kujenga kwenye nyumba za Baali, kwenye madhabahu ya miti, kwenye mawe, kwenye mito na kadhalika. Na Mungu akasema, mimi sikuwaagiza kufanya hayo. Mkaenda kumjengea Moleki, wakateketeza moto, na moto huo wakapitisha wana wao na binti zao mbele za moto.
Kusoma kitabu cha Yeremia sura 32, Bwana Yesu asifiwe, mstari wa 25, utaona jinsi ambavyo Mungu anakataa hayo mambo ambayo walikuwa wanayafanya kwa ajili ya kuthibitisha kwamba wamemjengea Mungu madhabahu, lakini lengo lao lilikuwa ni kufanya ibada za sanamu, ibada za miungu na kuwapitisha watoto wao kwenye moto. Ukiona mahali ambako wanachoma mioto, kwa mfano hata huku vijijini wanachoma moto mahali ambako watu wanaenda kuota moto, lakini lengo lao ni kama kufanya ibada, wanauzunguka ule moto wanacheza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anakataa kupitisha watoto wako kwenye moto au mbele ya moto. Sasa mimi nataka nifundishe habari ya nguvu ya madhabahu inayoweza kusababisha ushinde vita vya nje na vya ndani. Amen. Katika kitabu cha Joshua, kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 22. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6. Baadaye tutarudi kwenye kitabu cha Mwanzo. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 26. Lakini tuanzie mstari wa 22. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Jehova Shalom. Ndio maana ya amani iwe pamoja nawe. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Haleluya. Tunamuona Gideoni anamjengea Bwana madhabahu. Kwa nini? Alipojenga madhabahu mpya ni baada ya kuvunja madhabahu ya baba yake. Baba yake alikuwa amejenga madhabahu ya miungu, ikawa laana katika taifa. Mungu akamtumia Zerubabeli, huyu Gideoni, akaenda akavunja madhabahu ya baba yake. Akachukua vile vinyago akavivunja vunja, mageti akaenda akayatupa juu ya mlima, akavunja vunja kila kitu, na akachukua mbao, yale maashera yaliyokuwa yamening'inizwa vitambaa kwenye ile madhabahu, ili aweze kumtolea Mungu sadaka kupitia yale maashera aliyokuwa ameyavunja vunja kutoka kwenye nyumba ile. Bwana Yesu asifiwe. Hasira za Gideoni zilimfanya akasirike kuona Mungu haabudiwi katika taifa la Israeli, kwa sababu huyu alikuwa mwamuzi. Ukiendelea mbele kwenye mstari wa 27 utamuona Gideoni anatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia, lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hawakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana. Ilibidi aende usiku, achukue watu 10 waende wavunje vunje kile kijumba ambacho watu walikuwa wanaenda kuabudia. Alijenga madhabahu katika nchi ya Waebezeri, akaenda akavunja madhabahu ya baba yake ambayo Waamori na wa Kanani na Wafilisti walikuwa wanaabudu kwenye kijumba hicho, wakati yeye baba yake Gideoni Yoash hakuwa Mfilisti na wala hakuwa wa kabila jingine, bali alikuwa Mwebrania. Ilimshangaza Mungu, kwa nini huyu mtu ambaye sio kabila hili, mtu wa mataifa, anawajengea watu wengine wa mataifa ibada za sanamu? Anamkataa Mungu wa Israeli, anajenga madhabahu ya Baali. Ndio maana ilimghadhabisha Gideon anayeitwa Zerubabeli kwenda kuvunja madhabahu za Baali.
Ndio maana alishinda vita. Kuna mahali alishika taya la punda akapiga watu 1000. Tunataka kuona kanisa linakuwa na washindi. Ukisimama kupigana vita kwa sababu ya madhabahu yenye nguvu unayotoka na unayotoa sadaka, Mungu akuwezeshe kushinda. Kuna mahali mtu mmoja, Biblia inasema watu 1000, watu 100, watu 10,000. Kwa ukipigana vita kupitia madhabahu hii lazima ushinde. Mtu mmoja aliniambia hivi, mtu mmoja ameniambia hivi, ametoka kijiji cha mbali, alikuwa ameleta sadaka. Akasema hivi, baba, watu waseme madhabahu hii ni noma sana. Madhabahu hii ni noma sana. Kwa nini? Mungu anafanya mambo makubwa sana. Mtu yuko kijiji cha mbali, lakini kupitia nguvu ya madhabahu iliyoko hapa, watu huko wanafanikiwa, watu huko wanapona, watu kule Mungu anafanya mambo ya kushangaza. Unaweza ukawa humu uoni, lakini walio mbali, ile nguvu ya madhabahu inaleta uambukizo juu yao. Wanapokea mambo yao, wanapokea majibu yao. Mungu anawajibu kwa sababu ya sadaka zao. Ngoja nikwambie, haiwezi kuitwa madhabahu kama hakuna sadaka inayotolewa kwenye hiyo madhabahu, na haiwezi kuitwa madhabahu kama hakuna Mungu mwenye madhabahu hiyo. Ayayayaya. Na ukiangalia madhabahu zingine za shetani zina sadaka za damu na wanyama. Sisi hapa hatutoi sadaka za wanyama wala za damu, lakini unashangaa maombi yako na machozi yako Mungu anakusikia, Mungu anakujibu, Mungu anakufuta machozi, Mungu anaahirisha msiba wako, Mungu anakomesha kilio chako. Unashangaa mambo yako yananyoka. Sikiliza, nataka nikupe mfano. Wewe utasoma tu mwenyewe kitabu cha Waamuzi uone ni kitu gani ambacho Gideon alifanya baada ya kuvunja ile madhabahu ya baba yake na baada ya kujenga ile madhabahu ya Mungu wa kweli katika hekalu lake alilolitengeneza kwa ajili ya kumwabudia Mungu wa kweli, Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yeremia nimewaambia ukisome mwenyewe, utaandika utasoma mwenyewe, kwa sababu hapa hatuko kwenye Bible study. Mtu mmoja alikuwa anaitwa Kornelio. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 2. Madhabahu inategemea sana kiwango cha sadaka zitolewazo. Haleluya. Madhabahu inategemea kiwango cha sadaka zitolewazo, ndio inaweza ikaleta majibu kulingana na vile vilivyotolewa. Kama ni dhaifu italeta majibu dhaifu. Kama ni vitu vyenye nguvu itatoa vitu vyenye, na ndio maana inaitwa madhabahu yenye nguvu inayoleta majibu wakati wa kushinda vita. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 2. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 2 na watatu mpaka wa 4. Tuanzie mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia. Huyu alikuwa ni mkuu wa kikosi, tungesema meja jenerali fulani wa kikosi, anaitwa mkuu wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, kikosi cha jeshi. Mtu mtaua, alikuwa mchaji, mcha Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako, sema sala zangu, na sadaka zangu zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sala zako na sadaka zako zimefanyika kuwa ukumbusho mbele za nani? Huyu mtu alikuwa ni mcha Mungu, mtaua, aliyemuomba Mungu usiku na mchana, na akifanya ile karama ya kukirimu, kuwajali watu, kuwapa watu vitu, pamoja na ukubwa wake na cheo chake, haikumzuia kumcha Mungu. Leo tunaona watu wengi wenye vyeo hawaendi makanisani, wanaenda siku ya msiba. Angalia msiba wa hayati mzee wetu mwenda zake, watu wanatoka kila pembe, ibada zitafanyika, watu watatoa hotuba nyingi siku ya msiba, lakini siku ya kawaida hawana nafasi ya kumwomba Mungu kama alivyokuwa Kornelio, mkuu wa kikosi cha jeshi. Alimcha Mungu na alikuwa mtaua, akiomba usiku na mchana. Wakati anaomba, Mungu akamwambia, nitakuonyesha kuna kazi unatakiwa ukafanye, kuna mtu anatakiwa akuongoze sala ya toba ili uokoke pamoja na haya yote, lakini kwa sababu ya sala zako na sadaka yako, maombi yako yamejibiwa. Leo ukiomba kwenye madhabahu na ukatoa sadaka kwenye madhabahu, maombi yako yanasikiwa. Hakujua, na pengine hata wewe hukujua. Kuna mambo Mungu anaenda kukufanyia ambayo yalikuwa ni magumu sana. Uliomba sana ukadhani Mungu amesahau, ukadhani Mungu amechelewa kukujibu, ukadhani Mungu asikii, lakini leo sala zako na maombi yako yamesikiwa, yamefika juu. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda sana huyu Yesu aliyenikirimia nafasi hii kuwatumikia ninyi. Kama mambo haya mimi ningeyajua mwanzo, nisingekuwa hivi. Lakini mambo haya nimekuja kuyajua baada ya miaka. Nilikuwa nazunguka, watu walinichelewesha. Ndugu, tulicheleweshwa. Mwambie jirani yako, tulicheleweshwa. Tukalia kwenye kulia, kufunga, kuomba. Maombi yenyewe hayafiki juu. Hatutekelezi kila ambacho Mungu aliagiza. Mambo ya adili tunazunguka na kutoa sadaka za mgagaa na jira na bizari. Tukaacha mambo ya adili yanayogusa moyo wa Mungu, tukafanya vitu vingi. Kuna watu wengine wanadhani kufunga na kuomba ndiko kunaleta majibu. Kumbe sala na sadaka zikaenda pamoja, unaona majibu yanatokea. Huyu mtu alikuwa anatoa vitu vingi kwa watu, akimwomba Mungu usiku na mchana. Ikafika siku moja ambaye hakuijua, kama ambavyo wewe siku hii ya leo hukuijua. Utasikiwa maombi yako, utasikiwa maombi yako, utajibiwa maombi yako. Umeteseka sana, umehangaika sana kwa sababu hukujua. Hata mimi sikujua. Mimi nilikuwa nashinda nalia, nikafikiri sasa kulia na kutoa makamasi ndio Mungu atanijibu. Kujinyima na kuteseka, kukonda. Mke wangu alikuwa ananicheka akasema, ninavyoelekea siku zinazokuja unakaribia kufa. Na kweli ningekufa kwa sababu ya kutokujua. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa. Ukikosa maarifa unateseka bure. Na sisi tuliteseka bure. Na mimi niliteseka bure, na wewe uliteseka bure. Angalia jinsi ulivyokuwa unaweka masharti ya kupeleka kuku. Wakati tunapandisha hivi kutoka pale redioni, mtu mmoja amepakia kambuzi keupe, amekaweka kwenye ubao, nikajua kanaenda kwa mganga tu, akakanaenda kwa mganga. Kadogo dogo hivi, kaambiwa ulete mbuzi mchanga.
Kaenda kukatafuta sijui wapi, kakapakiza kwenye ujinga tu. Huyo mbuzi angemchukua akamfuga, akaja akazaa, akapata mbuzi wengine, akaja akala supu ya kutosha, akauza, akapata na hela ya kulipia watoto wa shule, anaenda kumpelekea mganga. Na mganga hata mchinja huyo mbuzi, anakudanganya tu, ataleta jilinyama lingine hata la mbwa. Siwe mjinga. Wewe unafikiri nani waganga ni wajinga? Wajanja, si wanajua. Hajasoma lakini we msomi anakuambia nenda kalete mbuzi, unapeleka. Unaamini. Tena unatetemeka. Tena ukiona ameleta hiyo sadaka na damu anakuambia yule mbuzi uliotoa mweupe ndio majibu ya wewe, hamna kitu. Sikiliza wana wa Mungu. Nguvu ya madhabahu, Mungu wa madhabahu, sadaka zitolewazo kwenye madhabahu hiyo zina majibu. Na pia kuhani anayepokea sadaka hizo lazima aendane na mfumo wa madhabahu hiyo na Mungu wa madhabahu hiyo. Kama hawapatani, huyo kuhani lazima afie kwenye madhabahu hiyo, na watu watalia sana na wala hawatapata majibu, kwa sababu madhabahu ilipokea sadaka, lakini zile sadaka hazikukubalika. Mungu hakuzitakabali. Na pia yule aliyekuwa anazipokea alifia madhabahuni. Ndio maana wakati ule makuhani walifungwa kamba ili waweze kuvurutwa, asiwepo mtu wa kukaribia madhabahu. Ukisoma vizuri kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi, jinsi ambavyo walikuwa wanatengeneza zile madhabahu, vitu vilivyokuwa vinawekwa, sanduku la agano, ndani kuna mkate wa uonyesho, vile vitu ambavyo vilitolewa kule jangwani viliwekwa na kuhifadhiwa kwenye sanduku la agano. Na wakatengeneza makerubi. Yesu ambaye ni agano jipya, ambaye alifanyika kuwa madhabahu mpya, ambaye hahitaji vitu vilivyotengenezwa kwa mikono, wala mkate wa uonyesho, na wala makerubi waliokuwa wakilinda lile hekalu hawatakuwepo tena, bali sisi tunapakaribia patakatifu pa patakatifu tukiwa na ujasiri. Soma kitabu cha Waebrania, anazungumza kwamba na tupakaribie tukiwa na ujasiri kiti cha rehema, tuweze kupewa neema na rehema wakati wa mahitaji. Hatuhitaji tena kufanya vitu vingine, hatuhitaji kujenga madhabahu kwa mikono, bali kwa kuamini, kwa kuitii ile sauti inayosemesha mioyo yetu kwamba lazima kila mtu atoe sadaka kwenye madhabahu hiyo, maana pasipo sadaka hapana ibada. Palipo na ibada lazima pawepo na sadaka, na mahali panapotolewa sadaka lazima pawepo na madhabahu, na lazima awepo Mungu wa madhabahu hiyo. Bila hivyo tutazunguka sana, tutafunga na kuomba, watu watapata vidonda vya tumbo, watu watasemana. Kuna makanisa mengine mtu anafuatilia kuona kama nyumbani kwako umepika, na akikuta moshi unafuka wanaenda kumwambia mchungaji, yule mama fulani leo hajafunga, tumeona nyumbani kwake jiko linachemka. Uzandiki na unafiki. Kula, jenga madhabahu kwenye moyo wako, jenga mahusiano yako na Mungu, achana na maneno yao. Ndio maana wanaitwa free maneno, sisi tunaitwa free neno. Wao wanajua kuongea, sisi tunawakimbiza tu. Kornelio alikuwa amebeba madhabahu ya Mungu ndani yake kupitia sadaka zake. Narudia, Kornelio alibeba madhabahu kwa sababu alibeba sadaka ndani yake. Madhabahu ya Mungu ilikuwa ndani yake, na ndio maana Mungu aliwasiliana naye kwa sababu ya zile sadaka zilizokuwa amezibeba kwenye maisha yake. Hamjanielewa bado? Mungu anachokiangalia ni sadaka iliyoko kwenye moyo wako, kwenye madhabahu yako. Na ndio maana kitabu cha Warumi sura ya 12 inasema, itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Hajazungumza vitu vingine, vile vinafuatana na hali yako ya moyo, uchaji wako, utauwa wako, utakatifu wako.
Na mahusiano yako na ushirika wako na Mungu, ndiko Mungu anakoangalia kwamba kumejaa sadaka. Ayayayaya. Kipimo cha kumpenda Mungu ni jinsi ambavyo Mungu anaposema au anapoagiza, ni jinsi gani unavyotii ukafanya. Ndio kipimo chako. Sio kwa sababu unasali, unasali kwa sababu una matatizo. Watu wengi wana matatizo, wanakuja kwa sababu ya matatizo, lakini hawaji kwa sababu wanampenda Mungu. Na tukigusa habari ya sadaka, kila mtu anakataa, anakunja uso. Fikiria habari ya sadaka ile ya Isaka. Isaka alipofika njiani akamwambia baba yake, kuni tunazo, moto tunao, watumishi wamebeba kuni, mimi nimebeba moto, sadaka ya kumtolea Bwana iko wapi? Inaanza kumuhoji. Na sadaka mara nyingi huwa zinahoji, hazitaki kufikishwa kwenye madhabahu yako. Unajua hiyo? We mara ngapi sadaka inakusemesha utoe? Kuna mtu mmoja jana alinipigia simu akanambia, baba, Alhamisi ile nilikuja, tuliposimama kuomba nikapoteza fahamu. Wakati tunamaliza, watu wamemaliza kutoa sadaka, ndipo na mimi nashtuka kwamba sijatoa sadaka. Sasa ni jambo gani lililonitokea? Unajua sadaka inamwambia mtu, inasema kwanza kumbuka umefukuzwa kazi, huna hela, nyumbani watoto wanasoma na bado kuna ada za shule. Sasa hiyo sadaka ukitoa, ina maana watoto wako watasomaje? Jioni ukirudi mke wako sasa atakuuliza tunakula nini? Tayari ufahamu unaondoka. Adui anajua kukamata mioyo na akili za watu na kuwapofusha. Sio kwa nia yake kwamba mimi sitaki kutoa, nataka kuiba sadaka. Kile unachokiwaza ndicho shetani anachotumia kukukandamiza. Na kile unachokitaka sana ndicho shetani atakachokuletea, hata kama ni feki. Unataka kuoa utapewa feki. Unataka pesa utapewa feki. Unataka chakula utapewa feki. Maana yake si ndicho unachowaza. Sasa madhabahu inaangalia hali ya moyo wa mtu uliomwelekea Mungu. Narudia, madhabahu inaangalia na kutoa majibu ya moyo wa mtu ulioelekea Mungu, Mungu aliye hai. Tunapopeleka sadaka, Mungu anaangalia mioyo, haangalii kile unachotoa, anaangalia moyo wako. Anaangalia, haangalii vile unavyotoa. Watu wengi wanang'ang'ana na hivi kwamba niendeje kanisani bila sadaka. Hujaambiwa upeleke sadaka hii. Leta moyo wako kwanza. Tanguliza.